Mtazamaji wa S500 TV, tupo hapa nyumbani kwa marehemu Pembe. Wengi tunamfahamu kama jina lake ambalo la kwenye makaratasi Yusuf Kaimu, na wengi tunamfahamu kwa jina la Pembe, na tutaweza kujua kwamba jina la Pembe lilikuwa la uigizaji ama lilikuwa ni jina la kifamilia. Tutajua leo. Tupo na familia, tupo na mama mwenyewe, Mama Pembe tupo naye. Kwa mtazamaji ni upande wako wa kushoto, lakini pia upande wa kulia tunaye mtoto mkubwa wa marehemu Pembe. Tupo nao hapa kuweza kujua kile ambacho kimetokea katika msiba na wao kama familia wamejisikiaje, watu walivyopokea msiba, watu kushiriki msiba na mpaka kumaliza shughuli ya msiba. Lakini sasa tukisubiria 40 ifike tuje tufanye shughuli zingine ambazo kama ilivyo kawaida kwa binadamu akitutoka, wako na taratibu mbalimbali ambazo watu wanafanya kwa ajili ya kuhenzi kile ambacho amekifanya, ama huko aendapo kupata dua mbalimbali kama ambavyo tunafahamu kwa dini zote mbili, Waislamu na Wakristo pamoja na watu wengine. Dadangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sharifa Yusufu Kaimu.
Sharifa Yusufu Kaimu.
Kaimu.
Sharifa Yusufu Kaimu. Kwa Kaimu ndo jina la familia la babu. Ili jina la Pembe ili sio la ukoo.
Sio la ukoo. Ni jina la usanii.
Jina la usanii. Kwa nini ili jina la Pembe lilitumika? Ashokujua, kumuuliza mzee bali lilitoaga wapi ili jina la Pembe?
Nilimuulizaga muda mrefu sana kipindi hiko nipo mdogo, akaniambia hili jina nimepewa kwa ajili ya usanii. Wakati kipindi yupo DDC Kibisa.
Alipewa jina, alipewa kwamba alipewa na nani jina la Pembe?
Hajawahi kuniambia kama kapewa na nani.
Aliyekwambia. Okay. Vipi maisha? Kwanza tumsalimie kwanza mama. Mama, kwanza habari yako?
Habari nzuri tu.
Kwema.
Kwema.
Pole kwa matatizo yaliyokupata.
Asante.
Ndio mitihani ya binadamu.
Ndio mimi na mitihani ya binadamu yaliyonikuta. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu yaliyomkuta. Tumezika salama na mimi nashukuru wasanii wote wamemwikita kuja kumzika mwenzao.
Hakutegemea kama siku moja anaweza.
Sikutegemea kama wasanii wenzake watamuacha. Hivyo nashukuru sana tena sana, nawashukuru wote. Wamemwikita pamoja na Senga alikuja, tumehudhuria wote hospitali mpaka kiumbe wetu akatutoka.
Sawa. Bwana Senga, wewe ulianza kumfahamu mwaka gani?
Senga nimefahamu mimi siku nyingi tu wako Kaole ndio walivyoanzia usanii wao mpaka wakajuana, mpaka wakawa kama ni ndugu. Yule sio msanii, yani usanii yule ni kama ndugu, kama aliyozaliwa nao, na wakawa wawili mpaka dakika hii mpaka katutoka duniani. Nashukuru sana tena sana.
Senga umemfahamu mwaka gani? Unaweza kukumbuka mwaka ulikuwa mwaka gani?
Miaka iliyopita sana, siku nyingi sana, miaka mingi sana.
Miaka mingi.
Wakati nipo na watoto wangu kama watano hivi ndio nilipokuja kumkuta Senga, wakaonana katika usanii wao.
Okay. Kipindi hiko mkiwa mnaishi hapa hapa?
Wakati huo tunaishi hapa hapa ndio nilipokuja kujuana na Senga.
Umemuona Senga ni mtu Senga ni mtu aina gani uweza kumfahamu mpaka leo?
Senga ni mtu mzuri sana. Kubwa dogo walikuwa kama mapacha. Wanakofanya shughuli zao zote wakawa kama mapacha, hawaachani. Ikitokea shughuli lazima waende wote na watarudi wote.
Lazima waende pamoja.
Waende pamoja, wanarudi wote, wanafanya kazi, wanarudi.
Kwa hiyo marehemu akiwa na Senga wewe ulikuwa una amani kabisa.
Na amani sana tena sana, walikuwa kama ni ndugu, sio usanii, ni ndugu kabisa, kama amezaliwa baba moja mama moja.
Na watu wengi walifurahi sana Senga na Pembe, ile combination yao, umoja wao. Watu wengi walifurahi sana kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Na Senga mwenyewe anasema hakutegemea siku moja kama anaweza ndugu yake akatangulia kabla yake yeye. Unakumbuka marehemu kwa mara ya kwanza unakutana naye Kama unakumbuka mkutana wapi?
Marehemu mimi wakati nilipomaliza shule darasa 7 alikuja nyumbani Ikwiriri kwa bibi yake. Aliponiona tu roho yake ndio pale pale aliponipenda. Ikabidi akamwambia bibi yake mimi yule nampenda. Ikabidi akasema sawa, nitakufanyia maarifa. Ikabidi pale akafanya maarifa kuandika barua. Ikabidi tukaoana. Katika kuoana tukarudi nyumbani huko Dar es Salaam. Ehe, tulivyoana tukarudi Dar es Salaam. Basi tukaanza maisha yetu. Mtoto wa kwanza ndio huyo.
Ndio huyu hapa ndo tunaye pia, tumeweza kuzungumza naye wa kwanza kabisa ndo huyu ndio wa kwanza kabisa aliyefungua useme uzazi, si ndio?
Ehe, huyu ndio wa kwanza. Amezaliwa mwaka 78. Nikakaa alivyokwenda tayari nikapata tena mtoto wa pili anaitwa Adamu. Ila yeye hakukaa duniani, amepotea. Nikapoteza maisha. Kukaa ikabidi nikampata mwingine anaitwa Amina Yusuf. Yeye yuko huko kwa shangazi yake Kilwa. Kukaa nikapata mtoto kwa kusema ukweli na watoto wangu wako 7. Nimezaa nao watoto 7 Mzee Pembe.
Wakati unajuana na Pembe, vitu gani ambavyo alikufurahisha ukahisi huyu ni mtu ambaye unaweza ukaenda kuishi naye kwenye maisha yako yote?
Ila ni Mungu tu alitupangia sisi maisha yetu niishi naye yeye. Sio kwa kumpenda eti kimaisha kinini, Mungu tu alitupangia. Nilipokutana naye hali yake na yangu tuka kama Mungu alitupangia tu. Mungu akatujalia kutafuta maisha, ndio hicho kibanda tulichokuwa nacho.
Tabia gani ambazo zilikuvutia ukasema ni mtu wa maana kabisa huyu?
Pembe sio mkorofi, ni mtu mtaratibu. Tulikuwa tukigombana yanatuishia ndani, si kusema eti ni bebe mimi niende kwa babake nikamweleza, ila tunamaliziana ndani. Kama kununa kila mtu si atanuna. Atanuna, yakiisha maisha.
Kwa mama umesikia hivi? Umeona mama na mzee wamekaa miaka mingi sana kwa pamoja, wamepita milima na mabonde. Je, wewe katika pita pita zako za maisha ulishawahi kuleta jambo lako labda la mwenzio ukamletea mama au wazazi huwa mara nyingi wanakushauri nini?
Walikuwa wananishauri kama maisha waliokuwa wanaishi wao, wanapenda nivumilie katika maisha, katika kutafuta ni safari ndefu. Kwa hiyo mwanamume akikuuzi basi wewe vumilia, ndo maisha yanavyokuwa. Na alikuwa anapenda sana kutuita, kutuweka pamoja, yani kutuelimisha katika maisha jinsi yalivyo.
Mnaweka pamoja, mnashauri wote wawili.
Wote wawili.
Na mzee mara nyingi huwa na msisitizo gani wewe tangu ulivyoondoka nyumbani labda uvolewa? Kuna kile ambacho alikuwa anakuambia labda kwamba mtafaruku hapa na pale, mzee, kauli ambayo kwanza unazikumbuka?
Kwa kweli mzee alikuwa anapenda kuniweka chini kuniambia masuala ya maisha. Katika dunia hii penda sana kuwapenda binadamu wenzio, yani mkubwa mdogo wote wasamini katika maisha.
Sawa. Kwenye kuvumilia hapo, vijana wa siku hizi mama yanawashinda. Kukaa miaka mingi kama hivi, watu inawashinda. Miaka 4, 3, 4, 7, 8, kila mtu anafanya habari zake. Unafikiri vijana shida ni nini? Kwa sababu kwa uzoefu wako, maana kuna mabinti wengi nimewakuta hapo okay, ambao wewe umewatangulia kimaisha.
Mimi na Mzee Pembe tumeoana toka 78. 77 tulivyooana. Katika kukaa kando mpaka leo. Hivi hivi maisha yetu yalikuwa hivyo vya ya kutafuta, ya shida sana. Kwa mtoto wa sasa hivi atavumilia kama nilivyokaa mimi au kizazi changu. Atavumilia kama kukaa nilivyokaa mimi katika ndoa yangu, hataweza. Hawezi kuweza. Watoto wa sasa hivi uvumilivu ni mdogo sana. Nawaita watoto wangu na wasii, ndoa ina uvumilivu. Mwanamume akikosa, wewe ni mwanamume, mwanamke upigane na jembe upate kula. Sio mwanamume kakosa, wewe tena unaenda nje huko kwenda kutafuta sio maisha gani uje kumlisha mwanamume. Haiwezekani. Ni ustamilivu.
Na ustamilivu wote Mwenyezi Mungu anakwambia katika ndoa anaangalia. Huyu nikimpa kidogo hata nini atafanyia cha maana. Nikimpa kikubwa hatafanyia cha maana. Anaangalia katika maisha.
Hapo kwenye uvumilivu mama yangu hapo kwenye mtihani. Hapo tukisema tuifungue mada hapa itakuja hoja mbalimbali zingine ambazo wanasema hey, hivi mwanamume hivi hivi, mwanaume wenyewe siku hizi hivi, mambo yatakuwa mengi. Hebu tu sanaa ya hivi ile lungu lilipo
Lipo.
inaweza likaja hapa au liko ndani kabisa limefungiwa. Maana Pembe kasema ile, mbona sehemu Pembe anasema kuhusu ile lungu. Ile lungu ilitoaga wapi ile kwanza? Ile ni moja au waga analichongesha mara nyingi analichongesha?
Ile lungu alilipata Mwanza alipokwenda.
Kwa mwaka gani?
Na miaka mingi sana, hata sikumbuki. Alipata Mwanza, alipolikuta tu ndo akanunua. Akanunua akarudi nalo. Ndo akawa anafanyia kazi na watu walikuwa wanalipenda sana mpaka hivi leo.
Hii lungu la muda mrefu.
Na miaka toka alipolipata ile mwaka yani 86 alipomzaa Hadamu.
Ina miaka na miaka.
Na mpaka sasa hivi baba zima. Kasoma kamaliza darasa form 4 yupo. Ndo aliponunua lile lungu mwaka 80, mwaka 99.
Hivi marehemu alivyoenda Kaole, nini ambacho uliweza kuona tasnia yake ilianza vipi ya kuingia sasa kwenye masuala ya kumuona kwenye TV, alivyoingia kwenye masuala ya nini filamu?
Alipoingia Kaole ndio maisha yake yanaanza kufunguka. Kaanza kufunguka, anapata hiki, anapata hiki. Mwenyezi Mungu akamjalia, alipopata pesa zile ndio kufungua, kupani kununua mifuko dongolaya, kuanza kufyatua nyumba kubwa. Ndio maisha yake ndio ilipoanza kuwa mazuri.
Okay. Na mara kwanza namuona kwenye TV ulijisikiaje?
Mimi sikujisikia vibaya, nikasema ni hii ni kazi kama nacheza na wanaume na wanawake. Mimi nilikuwa yani moyo wangu wa furaha sana. Yani furaha sana. Nikawa nasemaje huyu anatafuta. Kutafuta ni kwingi. Kutafuta sio kumoja, yani sio apate pesa kirahisi, hakuna. Nilikuwa nafurahi sana tena sana.
Unapomwona kwenye TV, kwenye michezo.
Namuona kwenye TV, wakati mwingine namwangalia kwenye TV, wakati kwa sababu mimi mwenyewe aliwahi kunifundisha mambo ya kuigiza. Kipindi cha nyuma alikuwa ananifundisha, tunaigiza, na kweli alikuwa anauza mikanda, tunauza. Anauza, anapata, tunapata pesa.
Na wewe ulikuwa kumbe ushaigiza mamangu.
Nishawahi kuigiza.
Lakini sasa mbona hukutaka kuendelea zaidi?
Yeye mwenyewe tu alikuwa nafasi zake ndogo.
Pengine anakuacha nyumbani.
Ananiacha nyumbani. Niliwahi kuigiza. Kuna CD nyingi sana zilitoka, tulikuwa tunaigiza hapa hapa nyumbani. Alafu na ule kuna mwimbo fulani hivi, kuna ule tuwachago tulienda kuigiza baa hapo kwa kusema eti anawaasi watoto anafuata kimada. Ndio tuliigiza nao.
Movie ilikuwa inaitwaje? Au
Huo mwimbo mimi nimesema ulikuwa mziki kwenye CD.
Vipi sasa baada ya Pembe sasa kuwa maarufu, anaisha kwenye ma TV, anakuja nyumbani. Vipi kuhusu majirani, watu mbalimbali, marafiki? Walikuwa wanachukuliaje? Na wewe pia maisha yako yalikuwaje baada ya kuona mume wako sasa ni maarufu, anaonekana kwenye ma TV huko?
Kipindi kile watu walikuwa wanaunguza mpaka mboga. Wakipika wanaacha mboga majumbani zinaungua, kwenda kuangalia kwenye ma TV. Kumwangalia Senga, nini Senga pamoja na Muogo kipindi kile na huyu nani Kanumba. Na manake ndilikuwa kundi lao lote wote hao. Walikuwa wanaunguza mamboga kufurahia manake. Yaani watu walikuwa wanapika mapema tu saa 6, saa ngapi wanaenda kufungulia ma TV yao kuangalia mchezo wake.
Sawa. Hivi unakumbuka ile nyimbo ya Aslay?
Nyimbo ya Aslay nakumbuka.
Unakumbuka kama mwaka 2010 nafikiri ile nyimbo ilitoka eh? Kama sio 10 basi 11. Ile nyimbo ilibamba na yeye pia alishiriki kwenye ile video ya Aslay. Unakumbuka hivi ilikuwaje? Maana ni moja kati ya nyimbo ambayo ilivuma sana kwa kipindi kile.
Wewe ulipokeaje ile nyimbo ilipotoka au ulikuwa unajua mchakato mzima?
Ile mimbo mimi nilipokea, ni ule yani nilifurahia sana. Maana ule mwimbo ulikuwa unawafundisha akina mama. Ina maana yake ule mwimbo yani ulifurahia sana kina mama. Ulikuwa unawafundisha, yani alifurahi sana. Kuwafundisha akina baba jinsi wanavyofanya. Wanaasi akina mama nyumbani wanaenda huko starehe zao, wanachukua pesa kwenda kuwalisha wanawake wa nje. Yani ule mwimbo yani ulifundisha vibaya sana sana.
Sana na
Hata mimi mwenyewe uliniingia kichwani.
ulikugusa.
Ulinigusa sana sana.
Sawa sawa. Sasa ile nyimbo kuna sehemu pale anasema watoto wa Jakaya kila kitu wanajifanya wanajua.
Ndio.
Akanamwambia Aslay, kipindi Aslay bado mdogo. Bwana nani Pembe alikuwa na kitu kikubwa sana kwenye tasnia ya filamu.
Sana.
Tutakumbuka sana kwa kile ambacho amekifanya. Hebu turudi kwa mtoto mtu sasa. Kitu gani ambacho marehemu Pembe alikuwa labda anapenda sana kwa wewe unavyomfahamu kama babako, ambavyo watu wengi labda hawafahamu vitu ambavyo marehemu Pembe alikuwa anavipendelea. Mpenzi wa timu gani, alikuwa anajihusisha na nini?
Mzee Pembe alikuwa timu yake Yanga.
Alikuwa mwananchi. Kwa hiyo ulikuwa wote na ile mwenzie yote wananchi. Ule mzee matusi yake yote Mitsubishi, anakwambia Mitsubishi mara sijui majina ya magari mara Bangladeshi, wao walikuwa wanawezana sana. Sasa Senga anasema kwamba yeye hawezi kwenda ni sana gari, aseme kama pikipiki ile utoe tairi moja.
Ni kweli.
Pikipiki itaenda kweli? Anakwambia hata niuliza mimi juzi. Ile pikipiki utoe tairi moja inaenda? Nikamwambia iendi. Basi ndo mimi. Mimi siwezi kwenda sasa, nimeshazoea nikiwa na yule ndo tunaenda. Kwa hiyo nikienda kwenye kazi lazima niende na yeye.
Ni kweli.
Aliongea maneno mazito sana pale kwenye mimi pia alinigusa sana. Labda kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwa Watanzania kushiriki kwenye msiba? Nini ambacho unaweza ukakizungumza kama dada mkubwa wa familia?
Ninachopenda kuzungumza katika Watanzania wote walioshiriki katika msiba wa marehemu baba. Kwanza tunapenda kutoa shukrani sana kwa sababu hatukutegemea kama baba yetu atakuja kuzikwa na umma wa watu. Hilo tunawashukuru wasanii wote katika walipohudhuria katika msiba wa marehemu baba. Majirani nao wote tunawashukuru wamehudhuria kuja katika msiba wa marehemu baba, na marafiki wote tunawashukuru katika kuhudhuria katika msiba wa baba, na mkuu wa wilaya tunamshukuru kuja kutupa pole. Yaani viongozi wote tunawashukuru, wakina Mama Samia wote tunawashukuru katika msiba wa marehemu baba, kwa sababu hatukutegemea kama ingekuwa hivi. Maana tulijua labda sisi tu wenyewe kwa wenyewe ndo tutamzika baba, kumbe nyuma kulikuwa na watu wengi ambao wanamfuatia baba, wakasema hatukubali, lazima tukamzike Pembe.
Watu wengi.
Kwa sababu baba yetu sisi, yani jinsi wanavyomchukulia alikuwa sio mtu wa kusema baba kugombana na watu hapa mtaani, ni alikuwa ni mpole. Alikuwa mpole sana. Akienda kwenye mpira, akiangalia kwenye banda video, akicheka, akirudi basi.
Sawa. Labda wakati mzee anaanza kuugua, mara ya kwanza kipindi ambacho mpaka mauti inamfika, ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni siku gani?
Kwa kweli sisi mzee wetu alipoanza kuugua alianza kukohoa, akasema mimi nasumbuliwa na kifua kinaniuma sana. Tukawa tunapeleka hospitali, anapata dawa, anarudi, anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Akapata na safari yake kwenda Bukoba kwenda kutoa show, akaenda, akarudi kama kawaida.
Hiyo ilikuwa ni lini hiyo? Kama mwezi gani?
Ilikuwa kama kwenye mwezi wa 9 sikosei.
Mwezi uliopita. Kumbe alikuwa tu alikuwa anaendelea na shughuli zake.
Alikuwa anaendelea shughuli zake kama kawaida. Ila kuanza kuzidiwa ndo ameanza kuzidiwa siku ya Jumamosi. Ndio akasema mimi naumwa, ndo tukachukuliwa hapa na kaka zetu wakampeleka Temeke. Alikuwa anasumbuliwa sana sana na pressure. Wakamkimbiza Temeke pale kupata huduma ya kwanza. Madaktari wakatuambia huyu hawezi kurudi nyumbani, anatakiwa apate kitanda. Tukamwambia sawa, haina shida.
Ndio akapata kitanda, akapatiwa na matibabu kuanzia pale mida saa mpaka usiku wake. Usiku wake pale akapatiwa na matibabu, akamtundikia drip pale, sisi tena tukarudi nyumbani.
Okay.
Kesho ya Jumapili tukajimu tena. Tukaenda kule, hali ikaonekana imechange. Tukapambana na madaktari hivyo hivyo mpaka kwenye saa 10, inaenda saa 11 kasoro ndo mzee anapoteza maisha.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ni cha ghafla. Hamkutegemea kwamba aliugua muda mrefu. Okay. Lakini kuna hali ambayo alikuwa anajisikia kama hiyo kusema kukohoa, ameanza kidogo tangu mwezi uliopita. Kwa hiyo kumkuwa taarifa za kujisikia vibaya hizo mlikuwa nazo. Si ndio?
Mwenyewe kwa sababu najisikia vibaya. Yaani kilichokuwa kinamsumbua sana ni kama hivi kukohoa. Na akitaka kulala usingizi ule haupati. Ndio tatizo kubwa lilikuwa linamsumbua. Kwa hiyo kila tukienda hospitali kupima anaambiwa huyu ana pressure. Kila tukienda kumpima anaambiwa huyu ana pressure.
Mama. Changamoto sana. Changamoto. Kikohozi kikawa kinaendelea. Baadaye hali ikabadilika, akapelekwa hospitali. So sisi taarifa tulizipata ghafla, ilikuwa kama alasiri hivi ndio taarifa zilianza kutembea, na aliyeleta alikuwa ni Lei, ndio mtu wa kwanza kupost hizo habari za kifo cha Pembe. Kitu gani ambacho takienzi cha marehemu? Kitu gani ambacho takienzi cha marehemu? Vitu ambavyo nakumbuka alikuwa akiweza kukusisitizia ambavyo nafikiri kitakufanya upate nguvu ya kuendelea.
Yeye nyuma alikuwa ananiambia tu kama nitatangulia mimi kuangalia watoto nyuma, wewe ndio utakuwa msimamizi wa watoto. Mtoto akiwa mkorofi, hapa kuna baba yao mdogo. Kama kuna swala lingine atakuja kusawazisha baba yao mdogo. Ila wewe ndio namba 1 kusikiliza. Kama utatangulia wewe, mimi nitakuwa msimamizi wa watoto. Mungu hawezi kumpangia katoa, wote tukaondoka ki Mwenyezi Mungu kila mtu na safari yake. Kama tatangulia mimi sawa, kama tatangulia wewe ni sawa. Ila anachosisitiza wewe uwaangalie watoto tu basi. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Na wewe jukumu hilo upo tayari kulibeba kama mama.
Niko tayari, nitafanya nini na nimeshanikuta. Mimi ndio nitakuwa mlezi wa watoto. Kubwa, dogo, dogo nitaliamua mimi mwenyewe, kubwa nitaenda kwa shemeji yangu, bwana shemeji, mimi nimekuja, nitamueleza mwanzo hadi mwisho. Yeye atachukua jukumu, tutakuja hapa nyumbani, ataitwa mtoto kama kafanya ukorofi wowote, tunasawazisha.
Sawa sawa. Vipi kuhusu lile lungu? Unalipeleka wapi sasa lile lungu? Maana serikali inataka liweke kwenye makumbusho. Makumbusho pale si linakaa vizuri lile. Tubaki historia. Au mamangu lile lungu tunalipeleka wapi?
Mimi sina ushauri wowote, namngoja na familia.
Familia ikae.
Hapa kuna baba yangu Senga, ambapo yeye ndo alikuwa pamoja na rafiki yake kama ni ndugu yake. Atakapokuja Senga tutakaa kikao, tufanye nini? Hatuwezi kukaa nalo ndani. Manake ndio litakuja kutuweka sisi simanzi kubwa sana tukiliangalia. Tabia mimi mwenyewe kwanza nitakuwa
Nyumba ya sanaa nafikiri kuna sehemu nyingi za sanaa Tanzania.
siwezi kustahimili.
Kukaa na ile lungu.
Ndio.
Kukumbuka matukio. Na yule bwana ile lungu sio litoaga wapi ile? Sina nani aliyempa. Kwa sababu lile lungu ilikuwa ni ngumu sana kuliacha lile. Yaani yeye akitoka kama issue ya kazi lazima lungu lake aondoke nalo. Na juzi kati hapa kwenye issue ya Cheka Tu alienda. Kina kwa mzungu niliona kuna event pale alikuwa anazindua TV ya kuchekesha.
Niliona pia alialikwa pamoja na Senga wakaperform vizuri sana. Mimi nafikiri da. Sasa mama yangu, labda tumalizie kwa nini ambacho unaweza ukawaambia Watanzania, kwa sababu mimi pia nilikuwa ni mmoja kati ya shabiki wa Pembe. Ni tuendelee tu kujikaza tu tuzungumze. Nini ambacho unaweza kuwaambia Watanzania?
Mimi nawaambia Tanzania nashukuru kupokea msiba wa Mzee Pembe na kupokea kuja kuuzika wasanii wote. Mama Samia namshukuru kuja kutoa msaada wake na wasanii wake. Nashukuru majirani, marafiki, ndugu, nashukuru.
Kuna video moja inaenea mtandaoni, si umeiona? Si umeiona familia? Senga anamwambia Pembe kwamba kama kufa utatangulia wewe, mimi nitafuata. Umeiona ile video ile? Umeiona baba mdogo eh?
Senga anamwambia Pembe, yaani kama kufa atatangulia huyo, alafu nitafuatia mimi.
Umeiona dada? Ah, kumbe ile video umeiona. Ile video inatembea sana mtandaoni bwana, jana, leo imetembea sana. Labda unaweza kuzungumza kitu gani? Ulikuwa ni utani, tuna shughuli nyingi imechukulia kama utani.
Hilo ulikuwa kama utani.
Utani. Naweza mwenyewe
Sio ilikuwa serious, hapana, ile ni utani.
Senga mwenyewe akutegemea kama kile alichokizungumza. Alafu na mwenzie naye akamwambia pale, bwana tupo kwenye media hapa, tupo kwenye media hizi. Hii kitu inabaki humu. Akamuelezea. Sasa nafikiri ile imechukulia kama utani, haikuwa serious. Haichukua kama
Haikuwa serious, tumechukua kama utani tu.
utani. Da, ile nafikiri mmeiweka sawa. Maana huko mtandaoni kumewaka. Senga mbona kama alimtabiria mwenzie kwamba yeye ndio ambaye atakayetangulia. Ila kwa kiumri Senga na Pembe hawajapishana sana.
Yule Mzee Pembe mkubwa.
Mzee Pembe ni mkubwa eh?
Mkubwa sana.
Kamwacha baba.
Mkubwa. Kwa sababu yule Mzee Pembe kazaliwa mwaka 56.
58.
58? 58.
Okay. Kwa Senga
Kwa Senga sasa siwezi kufahamu miaka yake.
Okay. Sawa sawa.
Ni mdogo wake sana. Hawezi kumpata.
Sawa sawa. Sawa. Tukiwa tumemaliza.